Haleluya. Ngoja tuangalie mambo ambayo Mungu alikuwa akitufundisha katika roho, jinsi shetani anavyoweza kuliharibu kanisa, jinsi shetani anavyoweza kumharibu mume wako, jinsi shetani anavyoweza kuliharibu kanisa, vitu ambavyo Mungu alikuwa akinionyesha katika roho, jinsi ambavyo maroho ya uharibifu yanaachiliwa kwa watu, maroho ya uharibifu, maroho machafu yanaachiliwa ndani ya watu. Watu wanafanya mambo mabaya, ninyi kwa nje mnawahukumu, kumbe ziko roho ambazo zimeachiliwa. Angalia kitu ambacho Mungu alikuwa akinionyesha shetani anapofanya kazi. Nikawa naona watu, wana mbwa wamezifunga shingoni hizo mbwa, na watu hao sura zao sio za kawaida, na hizo mbwa ni kwa ajili ya kuachilia roho chafu kwa watu kama uasherati na uzinzi. Yaani katika ulimwengu wa roho Mungu ananionyesha watu wana mbwa, sura zao sio sura za kawaida, yaani sura ambazo sio za ulimwengu, yaani ni sura ambazo sio za dunia, za uso wa dunia hapa kama za wanadamu sisi, ni sura zingine. Sasa wana mbwa, hizo mbwa wanakwenda wanaachilia roho za uharibifu kwa watu, roho ya uzinzi, roho za uasherati kwa kanisa, kwa vijana, kwa wamama, kwa wababa. Unaona tu mtu anaibuka anafanya mambo ya ovyo, unaanza kumhukumu, unaanza kumhukumu, kumbe iko roho ambayo imeachiliwa ndani yake. Wangapi leo wanaota wameng'atwa na mbwa? Wangapi leo wanaota wamefukuzwa na mbwa? Wangapi wanaota wamemezwa na mbwa? Wangapi? Huwezi ukaota umeng'atwa na mbwa, roho ya uzinzi ikuache. Huwezi ukasema umeota umeng'atwa na mbwa afu roho ya uzinzi ikuache. Sasa Mungu ananionyesha hawa mbwa na hawa watu waliowashikilia. Kwa kuna majeshi katika ulimwengu wa roho yanatumwa, yako na vifaa ambavyo vinatumika kuachilia roho za uharibifu ndani yako. Kwa huyo mbwa akikung'ata, huwezi ukabaki salama. Huyo mbwa akikung'ata, huwezi ukakaa kwenye ndoa yako. Huyo mbwa akikung'ata kijana, huwezi ukawaacha mabinti, huwezi ukajizuia hao mbwa ingia ndani yako, na hiyo roho itaanza kuoperate wakati huo huo. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu, acha tuombe na wewe kwa ajili ya kushughulika na hizi roho chafu ambazo zinaachiliwa kutoka kuzimu, kuliharibu kanisa, kuharibu vijana, kuharibu wa baba, kuharibu wa mama. Roho zinaachiliwa kutoka kuzimu, lakini nyinyi mnaanza kuhukumiana huko. Kumbe yako majeshi yaliyotumwa na Ibilisi kuachilia roho za uharibifu ndani ya watu. Kwa nini Mungu ananionyesha? Kwa hiyo tutasimama kuomba kupinga hizi roho za uharibifu. Lazima tuachilie nguvu ya Mungu. Neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni nguvu. Hiyo inaweza kuondoa. Uzinzi ulianzeje Petro? Uzinzi ulianzeje Juma?